Leo baraza letu hakika lilikuwa lina mambo kadha wa kadha, lakini jambo kubwa ambalo tumeliona na sisi kama waheshimiwa madiwani ni jambo la usafi katika jiji letu. Mwanza ni jiji la pili kwa ukubwa, lakini yamkini imekuwepo changamoto kubwa sana za usafi. Hivyo basi tukaona ni vema sasa kuanza kuangalia wazabuni hawa tunaowapa kazi za usafi waweze kutimiza majukumu yao. Na kwa sasa tuko katika kipindi cha mchakato wa kutangaza zabuni upya, tukitoa wito kwa makampuni yenye uwezo wa kufanya kazi au kufanya usafi wenye kiwango kikubwa, basi ndio muda ambao sasa wanaweza wakaingia kwa ajili ya kuleta ushindani wenye tija. Mwanza imekuwa na hii changamoto kwa muda sasa. Makampuni yaliyokuwepo yamekuwa yakifanya kazi, lakini bado imeonekana baadhi ya maeneo kuwa na changamoto ya kufikiwa na wazabuni wetu hawa. Sasa sisi kama baraza tukaona ni tuje na mpango mkakati kwa kuanzisha hii, mbali ya kupitia zabuni, tuone namna sasa ambayo tunaweza tukafika hadi ngazi za chini, wananchi wakatoa maoni na mapendekezo kwa ujumla. Sisi kama madiwani tulishauri wataalamu wetu kwenye utoaji wa zabuni, jambo la kwanza wasiishie juu. Maana imetokea baadhi ya wazabuni, sitaki kuwataja kwa majina, anakuja kuonesha vifaa vingi wakati wa kuomba zabuni. Lakini akishapata zabuni vifaa vile anavisambaza sehemu nyingine, anapeleka Kahama, anapeleka huku, mwisho wa siku anajikuta kwamba ana gari moja tu ya kufanya usafi. Sasa hii imekuwa ni changamoto kubwa sana ndani ya jiji letu. Kwa hiyo kwa sasa tumesema kwamba tuende hadi ngazi ya chini kabisa kwenye upembuzi wa zabuni ili kusudi yapatikane maoni ya wananchi kuhusiana na mtu ambaye anataka kupewa zabuni. Hii itatusaidia kujua watu wenye sifa ya kupata zabuni hizi za usafi. Kiukweli kwa maeneo ya mjini tunajitahidi kwa kiasi kikubwa, ikiwepo marekebisho ya baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa tumezitenga kwa ajili ya ukusanyaji wa taka. Mfano fire tumehamisha eneo lile ambalo lilikuwa ni chafu sana, tumepeleka katika eneo la Tampere kwenye bustani pale kwamba ndio itakuwa collection point. Lakini kiukweli bado kuna kata zina changamoto sana, hususan kata ambazo ziko nje ya mji. Wazabuni wamekuwa hawafiki wengine kabisa kwa ajili ya kufanya usafi. Kwa hiyo wananchi wamekuwa wakikutana na adha kubwa, wanapita kukusanya fedha lakini hawatoi huduma ambazo tunakusudia kuziona. Kwa hiyo katika zabuni hii tunataka kuona kwamba mzabuni yoyote ambaye anaenda kufanya kazi awe na sifa. Lakini pia tunahimiza vikundi vilivyopo ndani ya kata vyenye uwezo wa kuchukua zabuni hizi vije viombe ili kusudi vipate tija katika zabuni hizi, na tutasaidia kupata zabuni hizi. Tunatambua changamoto kubwa sana hususan ya machinga. Shauku yetu kubwa tu katika ujenzi wa soko, lakini mbali ya kuwepo na ujenzi wa soko, tunaposubiria kipindi hiki cha matazamio kwenda kumaliza soko letu, tunatamani kuona machinga wakifanya biashara katika maeneo ambayo yamekusudiwa. Lengo kubwa kwanza ni kuwapa nafasi watu sehemu za kupita, lakini pia kuondoa sehemu ambazo ni hatarishi. Mfano kama wafanyabiashara wa Nyerere Road roundabout, eneo lile ni hatarishi sana hata kwa ajali. Kwa hiyo jambo la kwanza wafikie kipindi kwamba waone nafsi zao zinamata sana kuliko maeneo wanayofanyia kazi. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwahimiza na kuendelea kuupanga mji kadri tutakavyoweza. Nadhani tutakapokuwa tumemaliza ujenzi wetu wa soko, hatutopenda kuona sasa watu wanakaa maeneo yasiyokuwa rasmi kwa mara nyingine tena.
Mimi kama mheshimiwa diwani wa kata ya Isamilo, nimeona niongelee jambo hili ambalo kimsingi linakwaza sana wananchi wetu kuhusu wazabuni wetu wanaozoa taka. Kama ambavyo mmeona, ni kweli kabisa tunayo wazabuni wanaozoa taka katika halmashauri ya jiji, hususan kata ya Isamilo. Lakini kumekuwa na malalamiko mengi ya wadau ambao ni wananchi kuhusiana na watu hao kutokutimiza wajibu wao kwa mujibu wa mkataba ambao wamewekeana na halmashauri. Takataka zimekuwa zikichelewa sana kuchukuliwa katika maeneo ambayo wanatakiwa wao waende kama mzabuni kuchukua. Imepelekea sasa wakati mwingine hata wananchi unaweza ukawalaumu kutokulipa mapato, yani kutokulipa ada za uchafu.
Asante. Kwa majina naitwa Edith Mudogo, ni diwani wa kata ya Nyegezi ambapo stendi kuu ya mabasi ipo. Na mkijua kwamba stendi kuu ya mabasi inapokea na kutoa watu wengi kutoka na kuingia ndani ya jiji la Mwanza. Kwa hiyo uzalishaji wa uchafu ni mkubwa kuliko sehemu zingine zozote. Na tatizo hili bado lipo na lipo kwa wakala wetu wanaofanya usafi katika kata yetu ya Nyegezi. Na tatizo kubwa sana kupita kwenye nyumba za wananchi. Mwisho wa mwezi wanakwenda kudai malipo, lakini kwenda kuzoa takataka baada ya wiki mbili, wiki tatu, unakuta hata zile takataka zimeshaoza. Zinasababisha funza na mwisho wa siku kutoa magonjwa ya milipuko yanaanza kutokea.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.